Right, ndoa bila maumivu, ha? Miaka 15 ya ndoa na mwalimu wa neno la Mungu. Niko na Silvia hapa. Silvia, mambo vipi?
Poa poa.
Ya, Silvia ndio mwandishi wa hiki kitabu cha Ndoa Bila Maumivu, na leo nimepata fursa nzuri sana nikasema hebu ni kwa niaba ya wanaosoma kitabu, kwa niaba ya wanaomfuatilia niwe na fursa ya kuzungumza naye na kumuuliza maswali kwa niaba yenu kwa mambo kadha wa kadha yanayohusiana na ndoa na mahusiano. Mimi Silvia leo nataka nianzie hapa. Ndoa ya miaka 15, eh?
Yeah.
15 sasa hivi. Katika kipindi cha miaka 15 umewahi kukutana na changamoto kwenye ndoa yako ambayo ulisema kabisa hapa nikicheza vibaya, yani wewe mwenyewe uliona hapa nikicheza vibaya hii ndoa inawezekana ikapata majanga makubwa sana. Kitu kama hicho kimewahi kutokea?
Kwanza niseme hakuna ndoa isiyokuwa na changamoto, kwa sababu mimi huwa napenda kusema for the fact mnakutana watu wawili mliotoka kwenye mazingira tofauti, kwenye asili tofauti, mkajifunza vitu tofauti, cultures tofauti and all that, lazima kutakuwa kuna kupishana kwa hapa na pale. Yaani ule utofauti wenu tayari ni changamoto. Ya, kwa hiyo siwezi kusema kwamba sijawahi kukutana na changamoto. Naweza nikasema changamoto zipo, lakini labda niseme sijawahi kukutana na changamoto ambayo ikanifanya nitake ku give up. Hapana. Yes. Yeah.
Unamshauri nini au pengine unafikiri kwa mwanamke ambaye yuko kwenye kikaango, yani yupo kwenye situation kwenye ndoa yake ambayo pengine anajiuliza kesho itaamkaje? Unadhani ni nini kinaweza kikamfanya akaweza kuiokoa hiyo ndoa, au anatakiwa kuwa mtu wa namna gani ili kuweza kuirescue ndoa ambayo kuna crisis ndani mwake ambayo ukiangalia katika hali ya kawaida inawezekana ikawa sio rahisi kuiokoa?
Naweza nikapata changamoto kulijibu moja kwa moja kwa sababu changamoto inategemea na mtu ambacho anakipitia. Kuna changamoto nyingine ambazo mtu anaweza akawa anazipitia kwa sababu labda hana maarifa ya kutosha ya kumsaidia, kwa sababu kuna vitu vingine mtu anaweza akavitazama kama changamoto, lakini kiuhalisia kama kuna maarifa akiwa nayo anaweza asivitazame kama changamoto. Yaani maarifa yakamsaidia kubadili mtazamo wake. Kwa sababu watu wengi tunapoingia kwenye ndoa tunakuwa na matarajio. Kwa hiyo wakati mwingine mtu asipokutana na yale matarajio yake, hiyo inaweza kaibua changamoto. Lakini kiuhalisia kama akijua mambo yanaweza kumsaidia kukabiliana na matarajio ambayo hayajafikiwa, inaweza kumsaidia asitazame tena kama changamoto. Kwa hiyo mimi naamini kama tukiwa na maarifa ya kutosha, kuna watu ambao wanahitaji kupata maarifa ya kuwasaidia kutoka, na inapofika mahali unaona nimekwama kabisa, wakati mwingine si vibaya kutafuta msaada. Yes. Kwa hiyo naamini wakati mwingine tunapotafuta msaada wa moja kwa moja, mtu akaijua changamoto yako moja kwa moja, inaweza ikawa rahisi zaidi kukusaidia namna ya kutoka.
Unaamini kwamba kuwa mke bora kunachangiwa na aina ya mume mtu aliye naye?
Inawezekana yes, lakini wakati mwingine unaweza ukamtazama mume, tuseme moja kwa moja mume, ukaona kama changamoto zako zinasababishwa na tabia yake, lakini kama ambavyo nilisema awali, kuna vitu vingine ukivijua, inawezekana hivyo vitu vyake au hizo tabia zake usizione kama changamoto kwako. Kwa sababu wakati mwingine mimi nasema unahitaji kumjua mwenza wako, kwa sababu mwenza wa kwangu ni tofauti na mwenza wa mtu mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine ukimjua mwenza wako na kuna vitu ukajifunza kumchukulia. Unajua wakati mwingine kinachotusumbua ni kwa sababu unamtaka mtu awe kama wewe au awe kwa ile namna ambayo unataka wewe awe. Lakini unakuta mtu amekuwa raised 30 40 years kwa utaratibu mwingine. Kwa hiyo inaweza isiwe rahisi sana kubadilika. Kwa hiyo wakati mwingine tunahitaji kujifunza kutoka kwa wenza wetu, na pia tuelewe kwamba huwezi kupata mtu ambaye ni mkamilifu.
Mimi nimekuuliza swali kwa sababu nimekutana pia na cases za wanawake wengi in most cases, labda wanaume sio kwa idadi kubwa sana, lakini nimeshakutana na cases za wanawake wengi ambao wanasema, unajua mimi nilikuwa mstaarabu, nilikuwa mpole, nilikuwa mtu mzuri sana. Yani nikifikiria miaka 5 6 iliyopita kabla sijaingia kwenye ndoa na hata ule mwaka wa kwanza wa ndoa, Nilikuwa tu yani nilikuwa nipo sawa, lakini huyu mwanaume amenipitisha kwenye uzoefu na changamoto ambazo kwa kweli sasa hivi nimekuwa kiumbe tofauti kabisa. Yani nimekuwa hivi, nimekuwa na hasira, nimekuwa na chuki, nimekuwa na nini, nimekuwa na nini. Unafikiri mtu kama huyo yuko sahihi kusema kwamba nilikuwa mtu poa, lakini kutokana na kiumbe nilichokutana nacho katikati ya safari nimekuwa mbaya kiasi hiki?
Mi naamini sipaswi kubadilika au kubadilisha mienendo yangu mizuri kwa sababu mtu fulani ni mbaya, kwa sababu mwenzangu ni mbaya, hata kama ni rafiki, kwamba labda kwa sababu rafiki yangu ana tabia hizi, basi hiyo isinifanye mimi kubadilisha mienendo yangu iliyo sahihi ili niweze kuenenda na yeye. Na wakati mwingine kinachokubadilisha sio umebadilika kwa sababu mwenza wako ni mbaya, ila inawezekana maumivu ambayo umeyapitia kwenye hayo mahusiano, vile vitu vilivyokuumiza. Kwa hiyo hiyo ni reaction ya maumivu ambayo yako ndani yako.
Yako ndani mwako.
Yes.
Okay. Hebu tuzungumze na yule ambaye yuko sasa hivi kwenye maumivu na anatamani maumivu anayoyapitia sasa yasimfanye kuwa mtu wa ajabu, mtu mbaya. Unafikiri nini anachoweza kufanya ili kwamba eventually asije kajikuta kwamba maumivu yaliyoko ndani mwake yamemgeuza kuwa kitu cha tofauti?
Kama unapita kwenye maumivu, kwanza ni muhimu sana kusamehe.
Okay.
Yes, kwa sababu ili utoke kwenye hayo maumivu inabidi upone. Sasa huwezi kupona mpaka usamehe. Kwa hiyo formula ya kupona ni kusamehe kwanza.
Kusamehe, okay.
Kwa hiyo ni muhimu kusamehe ikiwa kuna mwenzako amekuumiza, kuna vitu ambavyo unavipitia ndani, kuna maumivu ndani yako, una uchungu ndani yako, una hasira, you need to heal from that. Kwa hiyo ni muhimu kumsamehe, lakini pia baada ya kusamehe ni muhimu kutafuta kupona. Sasa wakati mwingine tunafika kwenye kupona, ndio hiyo, sio kila mtu anaweza akaprocess maumivu. Kama ambavyo Biblia inasema, linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Na naweza nikasema huo mstari ndo msingi wa title ya kitabu. Kitabu kinasema Ndoa Bila Maumivu, kwamba ndani ya kitabu tumezungumzia vitu vingi ambavyo ukiweza kuvifanya vitakusaidia kukufanya usiwe unaumia mara kwa mara.
Ndoa bila Maumivu. Yeah.
Kwa hiyo Biblia inaposema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, ina maana kuna efforts ambayo mimi natakiwa kufanya ambayo itanisaidia kuweza kuprotect moyo wangu na maumivu, kwa sababu huwezi kuzuia kukutana na vitu vya kukukwaza. Huwezi kuzuia kukutana na vitu ambavyo vinaweza kukusaidia maumivu. Sasa wakati mwingine kuepuka makwazo, kuna vitu inabidi ujifunze kuishi navyo. Kwa mfano, inawezekana ukawa unakereka kwa sababu mume wako akivua nguo anaweka chini, na unataka aweke kwenye kapu la nguo chafu. Kwa wakati mwingine mimi nasema kuliko umie, kuliko ukwazike, unaweza ukachukua tu ukaweka kwenye kapu ikakusaidia usiumie, usigombane naye na maisha mengine yakaendelea. Kwa sababu tumelelewa kwenye tamaduni tofauti. Wengine inawezekana kwenye walipolelewa hawakuzoea kuwa na makapu ya nguo chafu, walizoea wakivua wanaweka. Kwa hiyo wakati mwingine kwa kadri ambavyo utaendelea kufanya, utaendelea kujifunza, na vingine vinaweza vikamfundisha yeye kwamba kila siku akikuta anaweka nguo chini, wewe unaichukua unaweka kwenye kapu, definitely with time naye atalearn, ataacha kuweka chini, ataweka kwenye kapu. Kwa hiyo wakati mwingine we just need to learn vitu ambavyo vitatusaidia kuprotect mioyo yetu isiumie mara kwa mara.
Na umemention kuhusu hiko, umeongea kitu ambacho kimechukua umakini wangu kidogo. Unaamini kwamba binadamu anaweza kumbadilisha binadamu mwenzake?
Mi naamini binadamu anaweza akabadilika, sawa.
Okay.
Sidhani kama unaweza ukambadilisha moja kwa moja, ila naamini kuna matendo yako ambayo yanaweza yakamsaidia yeye pia kuwa transformed.
Wow.
Yes.
Matendo yako we mwenyewe.
Sababu ukisoma Biblia kuna mstari mmoja siukumbuki vizuri, lakini uko kwenye Agano Jipya. Kuna wakati Paulo anasema, enyi wake watiini waume zenu ili wapatwe kubadilishwa kwa mienendo yenu.
Mazano. Mieno mema.
Kwa hiyo ina maana kwa kadiri ambavyo mimi nitakuwa kwenye mwenendo mwema, ile mienendo inaweza ikamsaidia yeye kubadilika. Kwa kuna wakati hahitaji kelele, hahitaji kugombana na mtu. Kwa kuna wakati mtu anaweza akaona kwamba kwa kadiri ambavyo unatenda wema, kwa kadiri ambavyo ku cause chaos, inaweza ikamsaidia yeye Kubadilika.
Okay.
Yes.
Turudi hapo kwenye huo mstari wa umesema wa Mithali sura ya 4. Nimejaribu kutafakari kwa upande mwingine. Hivi mimi nikiamka asubuhi kwa mfano, ninapaswa niwe na wazo kichwani mwangu kana kwamba ninatakiwa kulinda moyo wa mke wangu, au wewe hapo unatakiwa uwe na huyo, yani uwe na huo umakini kwamba ninatakiwa nihakikishe ya kwamba moyo wa mwenzi wangu uko salama, na nafikiri hapo ndio nataka tu.
Unaweza ukafanya but not at perfection level.
Alright.
Kwa mfano, kuna vitu vingine ukishamjua mwenza wako, unajua kabisa labda hiki na hiki na hiki nikikifanya inawezekana kikamuumiza. As I said earlier, kwa sababu tuna background tofauti, tumelelewa kwa namna tofauti, sitaweza kufanya vitu vya kumridhisha hata 100%. Lakini kuna wakati kuna vitu naweza nikajua kabisa kwamba hiki mwenza wangu kina mgafilisha. Kwa hiyo kuna wakati naweza nikajitahidi nisifanye kitu fulani ili kumsaidia yeye asikwazike. Lakini kwa sababu vitu vingine sio asili yangu, ila ninajitahidi kufanya kwa ajili yake, kuna wakati naweza nisivifanye. Kwa sababu yani vitu ambavyo it will need time mimi kuvizoea na kuto kuvifanya. Kwa hiyo kuna wakati nitajikuta naanguka nimefanya, kuna wakati nimejisahau, ila kuna wakati ukijua kwamba labda hiki nikifanya kitamgafilisha mwenza wangu. Kwa mfano, unaweza ukakuta wewe umezoea maisha ambayo ukiondoka asubuhi mpaka jioni, you don't need to report to anybody. Nimetoka hapa, nimeingia hapa, nimefanya hiki. Lakini ukakutana na mume ambaye yeye anapenda umwambie kila ulipo, nimetoka nimeenda sokoni, nimetoka nimeingia ofisini. Kwa hiyo kwa sababu sio utaratibu wako, sio kila wakati unaweza ukakumbuka. Lakini kuna wakati unajikuta umefanya nini, umekumbuka. Kwa hiyo pale ambapo umekumbuka, unaweza ukafanya ili pia kuzuia asikasirike.
Chapter ya kwanza hapa ya kitabu chako umeandika kuhusu ndoa, na imeandikwa kabisa ndoa, na wala sitaki kuingia huko ndani kujua nini kimeandikwa, lakini nataka tuzungumzie hapo ulipoishia na kwenye muktadha wa kindoa. Mimi kwa uzoefu wangu nimegundua asilimia kubwa ya wanawake wanapoingia kwenye ndoa, hata kama ndoa iwe na utulivu wa kiwango gani, somehow huwa wanajisikia kama wamefungwa mahali, au kama kuna sense ya utumwa, au kama kuna sehemu kubwa ya uhuru wao au sehemu kubwa ya maisha yao imenyang'anywa na ndoa. Nini mtazamo wako kuhusiana na ndoa ukihusianisha na hiyo fikra au hisia walionayo wanawake wengi ya kwamba ndoa ni kama sehemu fulani ambayo inanyang'anya uhuru wao? Na je, unaamini kama kweli ndoa ni sehemu ambayo inaweza ikanyang'anya uhuru wa mtu, especially kwa mwanamke?
Hapana. Nikiongelea kwa experience yangu ya ndoa, naweza nikasema hapana, though inawezekana, inategemea na aina ya watu ambao mmeoana. Lakini nikija kwa experience yangu binafsi, sitazami kama utumwa, kwa sababu mimi naamini mimi let's say mume wangu, sawa? Naamini mume wangu kunioa hapaswi kutokuwa na maisha yake binafsi.
Okay.
Au ndoa haipaswi kumfunga asiwe na vitu vyake binafsi, asiwe na marafiki zake, asiwe ana hang na marafiki zake. No, mi sitazami ndoa kwa mtazamo huo.
Na je, hivyo inaweza kuwa kwa mwanamke pia kwamba anaweza akawa na akahang na marafiki zake na nini? Sorry nimekukatisha.
Kwangu mimi binafsi, yes.
So yeah, okay.
Kwangu mimi binafsi yes, and I do that. Lakini cha msingi communication. Yani chochote ambacho ninakifanya, naweza nikasafiri na marafiki zangu, tukatoka, wanawake tuna mambo mengi, tuna vikoba, tuna hiki na nini. Lakini in everything I do, lazima nita communicate naye, lazima nitamwambia, lazima nitamuomba ruhusa kwamba tuna plan kufanya hiki, ninaomba ruhusa kwa ajili ya hiki, na kama nahitaji support yake popote nitamwambia.
Unafikiri kwa nini kuna idadi kubwa sasa ya wanawake na kuna ongezeko kubwa sana la wanawake kujisikia kwamba ndoa inawanyima fursa ya kuishi maisha yao na pengine inawanyima fursa ya kuziishi ndoto zao walizokuwa nazo kwa sehemu kubwa? Haya malalamiko unafikiri yanasababishwa na nini?
Mimi nafikiri cha kwanza ni mtazamo.
Okay.
Lakini pia kingine, unajua sisi leo, mimi na wewe, Ni picha ya familia tulizotokea, wazazi ambao walitulea. Kwa hiyo wakati mwingine unakuta mtu ameolewa na mume ambaye mume ali experience ndoa ya wazazi wake na mama hakuwa na sauti, au tuseme labda mama alikuwa anakandamizwa. Kwa hiyo unakuta mtu ametoka na hiyo picha kwamba hivi ndivyo ndoa inapaswa kuwa.
Cool.
Kwa hiyo definitely ukiwa na mume wa aina hiyo itakuwa ni ngumu sana. Yes. Itakuwa ni ngumu mno.
Umekutana kwa mfano na Silvia, umekutana na binti wa miaka 18. Bado ana picha picha zake nyingi sana kwa habari, when I grow up I want to be this and I want to be that and I want to be this. Na ukapewa nafasi ya kumshauri, ama pengine Silvia yule mdogo wa miaka 18 ukimkumbuka wakati ule, ukapewa nafasi ya kumshauri, unadhani ni vitu gani vya msingi ambavyo utaweza kumtazamisha kuhusiana na maisha? Inawezekana ni kwa upana wake, lakini especially kwenye ishu ya mahusiano, nini akiepuke, nini awe nacho makini, na pengine any advice that you can give?
Mi nafikiri kitu kikubwa ambacho nitaongea naye vitu vingi, lakini kikubwa ambacho nitaongea naye ni kwa kuhusiana na matarajio. Kunaweza kukawa kuna sababu nyingi za kumfanya mtu aumie kwenye ndoa au za kumfanya mtu aone kwamba ndoa ni mbaya, lakini nafikiri vitu vingi vimebebwa kwenye matarajio. Mara nyingi matarajio ambayo watu wanaingia nayo kwenye ndoa ni tofauti na picha halisi ambazo wanakutana nazo, na kwa bahati mbaya au nzuri, mara nyingi tunaona vitu kwa nje, hatuoni undani wake. Yaani tukiona ndoa ya Deo tunaiona nje.
Nje,
Kwa hiyo tunaona ile picha tuliyoiona nje ndicho ambacho nitakutana nacho ndani.
ndani.
Tukiona picha za wanandoa kwenye Instagram, kwenye TikTok, tunazitazama kwa namna ya nje, kwa sababu kila mtu anapenda kumpa mtu peji yake iliyo nzuri, aone ukurasa wake ulio mzuri. Kwa hiyo utaona picha yake akiwa anampa mke wake zawadi ya gari, akiwa anamnunulia keki ya birthday, lakini hutaona struggles ambazo wanazipitia ndani. Kwa hiyo nafikiri ile picha ambayo watu wanaitazama nje na wanaingia nayo ndani, au ambayo inawapa sababu ya wao kuingia ndani, mara nyingi wasipoikuta ndani ndio inakuwa sosi ya migogoro mingi sana. Ya, kwa mimi naona kuna vitu vingi sana vya kujifunza, lakini mimi kujifunza namna ya kukabiliana na matarajio, naamini moja ya kitu ambacho tunahitaji kuwafundisha kwa ukubwa sana, kwa sababu ukiweza kukabiliana na matarajio yasiyofikiwa, naamini itakusaidia kwenye engo nyingi.
Well, tuzungumzie kuhusu hofu, eh? Binafsi naamini miongoni mwa kitu ambacho kinamfanya binadamu awe na matarajio ambayo wakati mwingine ni unrealistic ni kwa sababu ya hofu. Mara nyingi mtu akishakuwa na hofu anaamua kujitengenezea ulimwengu wake kichwani ambao angalau utampa confidence ya kukiendea kitu ambacho kiukweli anakiogopa. Lakini kuna ile kusema kwamba okay, kama vitu vikiwa hivi na vikiwa hivi na vikiwa hivi, I think ninaweza nikaingia hapo ndani. So I believe hofu huwa ina trigger expectations ambayo of course mara nyingi sasa inasababisha watu wengi wanakuwa wanaingia kwenye mahusiano kwa sababu huyu mwanaume alikuwa amenyooka, alikuwa ananiambia amenipenda, alikuwa ananijali, alikuwa ananifanyia hivi, na mwanaume pia the same, naye ananiambia kwamba nilimuoa kwa sababu alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. So nadhani tunaishi katika ulimwengu ambao watu wana hofu nyingi sana na wana mashaka, lakini sasa ili kuweza at least kupunguza hayo mashaka na hofu, angalau nijitengenezee hata kama ni vya uongo kichwani, lakini angalau vitu ambavyo vinaweza vikanipa sababu. Tuzungumzie mtazamo wako kuhusiana na swala zima la hofu. Unadhani kwa nini generation ya sasa, kizazi hiki cha sasa, vijana wengi wamekuwa na hofu hasa kwenye eneo la mahusiano na eventually hata kwenye swala zima la ndoa?
Mi nafikiri hofu imekuwa kubwa kwa sababu ya utandawazi. Inawezekana miaka ya nyuma utandawazi haukuwa mkubwa kama sasa hivi. Nikitake picture hata miaka naolewa miaka 15 iliyopita.
15 hivi kulikuwa na TV kweli wakati?
TV zilikuwepo bwana.
Au ilikuwepo ni zile za chogo, eh?
Zilikuwepo.
Black and white. Ha? Redio za mkulima.
Hazikuwepo, hata simu tulikuwa nazo tayari that time.
Lakini zilikuwa zile za kitochi Nokia. Smartphone zilikuwa zimefika kweli?
Zilianza kuwepo.
Wacha we. Ah, basi kumbe wewe sio wa zamani sana.
Nafikiri zilianza kuwepo.
Sawa. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi utandawazi umekuwa mkubwa, watu wanaona vitu vingi, na kwa bahati mbaya, sijui niseme, mara nyingi doa huwa linaonekana zaidi. Sawa? Ndio maana hata mtu akitenda wema mwingi, siku akitenda ubaya mmoja tu, ule ubaya utakuwa na sauti kuliko ule wema uliotendwa. Kwa hiyo nafikiri sauti ya ubaya wa ndoa imekuwa kubwa zaidi, au sema inasikika zaidi. Kwa hiyo wakati mwingine inafunika hata yale mazuri ambayo yapo. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi ukiongelea swala la ndoa ni kila mtu anaona kama "Ah, hapana, hiki ni kitu kikubwa, kitu ndoa ni sehemu ambayo ina changamoto kubwa sana na nini." Siwezi kusema kwamba ndoa hazina changamoto, lakini ninaamini kuna changamoto ambazo zinaweza kupata suluhu. Yes, hasa kama wote wawili mtakubali kutembea pamoja au kukubali kutengeneza, kwa sababu picha unayoingia nayo ndio picha ambayo itamanifest. Ukiingia kwenye ndoa na picha mbaya na negativity, hicho ndicho ambacho kitamanifesti kwenye hiyo ndoa, kwa sababu kama mimi Silvia nikiingia kwenye ndoa na nikasema kwamba ngoja tu nikaolewe ili na mimi nionekane nimefanya nini, nimeolewa, lakini nitakapoingia kwenye ile ndoa, cha kwangu cha kwangu, cha kwake cha kwake, ina maana huo ndo uhalisia nitakaoenda kuuishi. Na nikiingia na huo uhalisia, siwezi kutarajia kuwa na ndoa iliyo nzuri. Kwa hiyo inategemea wewe na mwenzako mnaingia na picha gani, na kama mwanaume pia anaingia na picha ya kwamba nitakuwa mwanaume wa aina hii, nitakuwa mwanaume ambaye I will be commanding her, I will be doing this, I will be doing. Ina maana hiyo ndio picha ambayo utafanya nini? Kwa hiyo hamtaweza kujenga. Lakini kama wote mkiingia na mitazamo chanya, lakini pia wote mkiwa na utayari wa kutengeneza, na uhakika hata kama mtakutana na changamoto mtaweza kuzi overcome, kwa sababu hata tunaona leo wametimiza miaka 50, it doesn't mean kwamba wakutana na changamoto, lakini ule utayari wao wa kuona kile kitu kinakuwa, kile kitu kinastawi, lakini kuona pia kila mmoja katika ndoa anaweza kukua person as in person. Kwa hiyo inawasaidia kuweza kubeba hata changamoto mtakazokutana nayo, kwa sababu si mna nia ya kuona hichi kitu kinastawi. Kwa hiyo tukiona changamoto, ina maana wote wawili tutakuwa na nia ya kutengeneza, lakini kila mmoja akiingia na picha picha zake kwamba mimi akinizingua, akinifanya hiki nitaondoka. Kwa hiyo hata ikitokea changamoto ambayo yamkini sio kubwa sana, lakini kwa sababu kwenye kichwa chako uliingia na hiyo picha kwamba kikitokea chochote mimi nitaondoka, definitely hiyo ndio itakuwa option kwako.
Upo kwenye TikTok?
Yes, nipo.
Unatembea tembea kule?
Naitembea, sio sana, lakini natembea wakati mwingine.
Kuna challenge moja ilianzishwa some few months ago. Watu wakawa wana ni vijana sasa, sijajua ni kama ni Gen Z au nini, lakini kwa kama movement imeanzishwa ya kwamba ndoa is for losers, marriage is for losers, you don't have to, uhitaji kuingia kwenye ndoa, hamna cha maana. Ndio ni trend sana, yani kwamba wanaoolewa ni watu fulani ambao hawajielewi, hawajisomi.
Kuona hiyo.
Au hakuiona hiyo?
No.
Ipo Silvia, hiyo ipo. Labda nisaidie wewe, kwa miaka yako 15 sasa hivi kwenye ndoa, unafikiri kwamba ndoa ina manufaa kwa mtu? Like nikiingia nimeolewa au nimeoa, what do I get? What do I benefit?
Mi personally naweza nikasema, nikichukulia mfano wangu, mimi kwangu naweza nikasema imeni benefit sana. Kwa sababu Silvia mimi unayeniona leo sio Silvia ambaye nilikuwa miaka 15 kabla sijaolewa. Mi I got my masters nikiwa nimeolewa. Nilipata CPA nikiwa nimeolewa. Kazi nayoifanya nilipata nikiwa ndani ya ndoa. Lakini pia apart from that, yani as in person, naona ndoa imenisaidia kukua. Ndoa imenisaidia, imenisogeza yani pakubwa sana, naweza nikasema. Kwangu mimi naona mazuri au mema ni mengi sana. Mimi as in person imenisaidia.
Unadhani ni mtazamo wako au pia ni kwa sababu ya aina ya mume ambao Bwana Mungu amekubariki?
Ili tumpe maua yake.
Naweza nikasema Biblia inasema wawili wataendaje wasipopatana. Mi naona to make it work inahitaji effort ya wote wawili, kwa sababu mimi siwezi kuwa mwema kwako, umenielewa? Mtu ata invest kwako, mtu atafanya sana kwako, inategemea pia na wewe unafanya nini. It doesn't mean, simaanishi kwamba like kumpa hela or what, lakini ile namna ambavyo unaweza kuishi naye. Je, ana feel safe kuwa na wewe? Je, ni mahali ambapo pana amani, nyumbani ni mahali ambapo pana furaha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo wewe unaweza kukaa kwenye nafasi yako, unaweza usiweze kufanya kwa 100%. Hata mimi Sylvia, I don't say kwamba labda ni perfect, I do kila kitu nakifanya sawa sawa. No, kuna mahali ambapo na mimi nina mapungufu yangu na kuna vitu ambavyo ninakosea, lakini kwa kadri ambavyo utajitahidi kukaa kwenye nafasi yako, inamsaidia mwenzako pia au inampa urahisi wa yeye pia kufanya kwa sehemu nzuri.
Sylvia, kabla hujaolewa, tuzungumzie labda mwaka mmoja kabla hujaingia kwenye ndoa. Ulikuwa mna picha kwamba uta benefit kwenye ndoa kwa kiwango ulicho benefit? Yaani haya maisha unaoishi nayo sasa hivi au hizo fursa zote ambazo unazo sasa hivi kama mke na mafanikio yote ambayo umeyapata kama mke, ulikuwa na hiyo picha wakati kabla hujaolewa kwamba nikiingia kwenye ndoa nitapata hiki na hiki na hiki na hiki, au ni vitu ambavyo vilitokea just by the way?
Kwa kweli mimi vimetokea tu, kwa sababu mimi niliolewa, nimetoka chuo, nimemaliza chuo end of the year, was it November sio ile mwaka uliofuata April nikatolewa mahali.
Ma.
Kwa hiyo nilikuwa bado sijakaa kutengeneza mapicha picha.
Wacha. Ulikuwa yani ulikuwa tu yani kama bidhaa imefunguliwa kwenye makaratasi shwa.
Nipo tu kwenye maisha. Kwa hiyo sikuwa nimetengeneza expectations kichwani.
Okay.
No.
Kwa hiyo unachosema hapa ni kwamba ni mtu aingie tu akiwa yeye tu kama yeye na mengine yote atayakuta huko ndani.
Sasa hapo inategemea na mazingira, Pastor Deo.
Alright.
Kwa sababu I'm so sure kama ningekuja kuolewa maybe in my 30s, 32, kuna expectation ningekuwa nazo tayari, kwa sababu tayari ningekuwa kwenye ile hali ya kusikia vingi kuhusu ndoa, kuona vingi, kusoma kwenye mitandao.
Okay. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Kwa hiyo I'm so sure kuna expectations ningekuwa nazo. Yes.
Tukiachilia mbali wale wanaume ambao tukiwacheki sisi wenyewe waja tunaona kabisa huyu mwanaume ameshachanganyikiwa. Do you think wanaume ni watu wa ajabu kama wanavyozungumzwa sasa hivi kwenye unajua, of course tuende mbele turudi nyuma sasa hivi every story like men, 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 men are stupid, men are dogs, men are what, men are what, man. What is your perspective? Mtazamo wako ni nini kuhusiana na wanaume? Just a general perspective. It's not about your husband, tusizungumzie kuhusu mume wako, lakini wewe unavyowatazama wanaume kwa jicho kama mwalimu wa neno la Mungu, kama mtaalamu wa masuala ya ndoa na mahusiano, mtazamo wako ni upi kuhusu wanaume? Na kama kuna shida kwa wanaume, unadhani wanaume sasa hivi wana shida zipi ambazo wewe unadhani kana kwamba kwa uzoefu wako unaziona kwa sasa?
Inawezekana wapo wenye changamoto, so inawezekana wapo wenye changamoto, lakini haimaanishi wote wapo hivyo.
Well, yeah, definitely.
Wanaume wazuri wapo, na yani naongelea hapa kichwani nikiwa na picture ya wakaka kadhaa ambao ninafahamiana nao. Nina makaka, nina marafiki wa kiume ambao ni watu wazuri kabisa. Kwa hiyo hii inanipa kuona, I don't say that they are perfect, lakini ni watu wazuri. Lakini nafikiri kama ambavyo nilisema mwanzo, mara nyingi vitu vyenye madhaifu au vibaya huwa vinapiga kelele zaidi au vinaonekana zaidi. Kwa hiyo inawezekana lile kundi ambalo labda tuna au wale ambao tunaona wenye changamoto ndio wale ambao tunawasikia zaidi.
Okay.
Lakini haimaanishi ya kwamba wanaume wazuri hawapo, wapo. Simaanishi perfect, lakini wanaume wazuri ambao anaweza kukaa kwenye ndoa vizuri na mke wake na ndoa ikastawi, wapo.
Unafikiri kwamba hizo changamoto chache ambazo wanazo wanaume, unafikiri mwanaume anayekusikiliza sasa hivi unaweza ukawa na nini cha kucomment juu ya maybe tabia au personality za yake Ikiwa atahitaji kuwa mume bora au baba bora, unafikiri ni tabia zipi anapaswa kuziepuka au mitazamo ipi anapaswa kuiepuka ama mwenendo upi anatakiwa kuepuka kwa ujumla?
Wakati mwingine unajua ubaya wa mtu inategemea na mtu alivyoutazama kutoka kwenye engo gani. Kuna kitu ambacho mtu mwingine anaweza akakitazama kama huyu mtu ni mbaya, lakini mtu mwingine anasema, mbona huyu mtu poa sana. Kwa nini? Kwa sababu inatofautiana na mitazamo ambayo tuko nayo. Lakini naweza nikasema kama unataka kuwa mtu mzuri, unataka kuwa mtu bora, regardless ni mwanaume kama ambavyo unasema au ni mwanamke, mi nasemaga ukitaka kuwa bora, kwanza ni muhimu sana kukubali kuyapokea mapungufu yako.
Okay.
Unajua sio rahisi, sio kitu kirahisi, lakini wakati mwingine ili uweze kukua, ili uweze kuwa mtu mzuri, lazima ukubali kuface. Mi nakumbuka siku moja nilimwambiaga babangu wa kiroho kwamba kama kuna mahali unaona siendi sawa, naomba uniambie. I say, siku ameniambia. Sikujua.
Ilikuwaje? Tukae hapo. Na alikwambia nini? Ndugu watazamaji, dada Ndoa Bila Maumivu atuambie, pasta alikwambia nini?
Tutaongea off the camera. Lakini naweza nikasema tu kilikuwa ni kitu kigumu kupokea, kwa sababu kuna vitu unaweza ukavifanya ukajua unafanya ni kitu kizuri, eh? Lakini hujui kama ni kitu ambacho wengine kinafanya nini, kinawakwaza. So naweza nikasema kilikuwa kitu kigumu, lakini nilipoweza kukiprocess na kukipokea kimenisaidia mpaka leo. And it was 2020, 2021.
Okay,
Yes, na kimenisaidia mpaka leo. Lakini pia hata kwenye ndoa kuna wakati mwingine mume wangu ananiambia, unaona, na wakati mwingine unaweza ukabisha kidogo, lakini ukikaa ukitoa sasa,
Lakini kweli, hapa nimechoma.
hiki kitu ni kitu ambacho Yes, natakiwa kukifanyia kazi, na mimi personally imenisaidia sana. Kwa hiyo naamini hata kwa wanaume, unajua wanaume ni tofauti na sisi. Sisi kidogo ni wepesi kupokea. Kwa wanaume kidogo ni mtihani.
Na ugumu, Tuna layers, tunasema kuna layers za kupambana na critics.
Yes.
Wanaume wana layers kadhaa kama nne hivi.
Kwa hiyo na wakati mwingine kwa sababu wanatuchukulia sisi wanawake tunaongea sana, kwa hiyo inawezekana hata kuna vitu mke wake akajaribu kumwambia lakini ikawa ngumu kwa yeye kuvipokea. Lakini mimi naamini ukitaka kuwa bora kwenye mazingira, tutoke mbali ndoa, kwa sababu sisi hatuishi kwenye visiwa kwamba naishi mimi na mke wangu tu, tunaishi kwenye jamii kubwa, kuna kazini, kuna kanisani, mazingira yoyote yale. Ukitaka kuwa mtu bora ni muhimu wakati mwingine kuwa na utayari wa kupokea mapungufu yako. Unapoambiwa kwamba labda hichi kitu sio sahihi, huu mwenendo sio sawa, ni vizuri kuwa na utayari wa kukipokea.
Nini kilikusukuma kuandika kitabu kwanza? Tukiachilia mbali aina ya kitabu, nataka nielewe nini kilikufanya mpaka ukafikiri kuandika kitabu, na ni kwa nini kitabu?
Kwa nini kitabu? I think tumesha kuongea part of the story, lakini kwa ufupi naweza nikasema ilikuja kama wazo tu la ule mstari wa linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. And because that time nilikuwa nimeshaanza kutengeneza contents kwenye social media. Kwa hiyo mwanzoni nikafikiri maybe I need to make a content. Sababu ni mstari ambao ulikuwa unapiga kelele sana moyoni mwangu. Na nakumbuka we shared tena, ukaniambia kama utani, what if God wants you to write a book?
Yeah, I remember that.
Yes, kwa hiyo with time sasa nikawa nazidi kupata msukumo wa huo mstari, lakini pia na sasa wazo la kuandika kitabu likaanza kuja. Kwa hiyo hiyo ndo story. Lakini sasa baadaye ikaja kwamba okay, we need to learn or I need to write about namna ya kulinda moyo. Kwa hiyo I also needed time kukaa sasa kuendelea tena kutafakari kujua niandike kwenye engo gani.
Gani, oh.
Ndipo nilipofika kwenye ndoa.
Title ya kitabu chako, mimi nilishtuka by the way. Ndoa Bila Maumivu ni miongoni mwa dhana ambayo yaani jamii kwa sasa like hebu subiri kwanza, ndoa bila maumivu, kwa sababu watu wameassociate sana ndoa na maumivu.
And to be honest, ni moja ya swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana, like, haiwezekani ndoa bila maumivu.
Yeah, I know.
Lakini nachoweza kusema kwa ndugu mtazamaji, Ukisoma content za ndani hazimaanishi kwamba hautakutana na changamoto kwenye ndoa, no, lakini kitabu hiki kimeongelea mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia kukuepusha na maumivu ya mara kwa mara ukiwa ndani ya ndoa.
Na maumivu. Oh, okay.
Yes.
So kama nimekuelewa vema ni kwamba kilichoandikwa ndani actually kinalenga kumfikisha mtu kwenye pointi ambayo anaweza akaishi kwenye ndoa pasipo kuumia, na sio kwamba unajaribu kuielezea ndoa isiyo na maumivu inakuwaje.
Yes. No, no, no. Utakutana navyo vitu vya kukuumiza, utakutana navyo.
Yeah, okay.
Lakini ni vitu gani nikifanya vinaweza vikanisaidia aidha kuniepusha kwenye maumivu kidogo, lakini hata kama imetokea nimeumia, nini kinaweza kikanisaidia kutoka kwenye hayo maumivu?
Okay.
Yes.
Kuna changamoto moja ambayo nimeiona especially kwa Watanzania, swala zima la kuchukua hatua kusoma ni kama bado kuna changamoto. Unafanya nini kuhakikisha kwamba huu ujumbe unawafikia watu?
Nachokifanya basically ni kutangaza kwenye social media platform na kuna baadhi ya library ambazo nilikuwa nimepeleka.
Okay.
Ya, japo kama ambavyo unasema Watanzania wengi sio wasomaji, na kuna mtu nilimsikia siku moja anasema ukitaka kuwaficha Watanzania kitu kiweke kwenye maandishi.
Yeah, weka kwenye maandishi kuna namna fulani.
Yes, lakini maarifa yanasaidia sana, na naamini kuna vitu vingi ambavyo tunafeli sio tu kwenye ndoa, hata kwenye maisha yetu mengine, kwa sababu hatuna maarifa ya kutosha. Na ndio maana hata Biblia inasema katika mapato yako yote tafuta maarifa. Kwa hiyo tunahitaji maarifa sana.
Maarifa ya.
Japo waandishi wa vitabu wanatusaidia, wanatuwekea na kwenye audio na nini, lakini which it's also good, lakini ukiweza kujitrain ukaweza kupata nafasi ya kusoma itakusaidia sana. Vitabu mimi vimenibadilisha personal.
Alright.
Yes.
Silvia, hili swali langu ni la mwisho kwa leo. Tutarudi siku nyingine, nitakuja na maswali mengine kwa niaba yenu, na nitaomba mtanitumia maswali yenu au mtaandika katika comment maswali gani nimuulize Silvia. Lakini hili ni swali ambalo lina uhakika kabisa wewe unayenisikiliza hapo, hili swali ungetamani nimuulize. Walioko kwenye ndoa uchumi mzuri wanalalamika. Walioko kwenye ndoa wana changamoto za kiuchumi wanalalamika. Walioko kwenye ndoa bado wanajitafuta financially wanalalamika. Nini nafasi ya pesa kwenye swala zima la kuboresha au niseme kwenye swala zima la kuyafanya mahusiano au ndoa iwe bora? Nafasi ya pesa ni ipi?
Kwanza niseme pesa ni muhimu sana kwenye ndoa, na si tu kwenye ndoa, kwenye maisha yote, hata ukitoka nje ya ndoa, kwa sababu karibu kila tunachokifanya kinahitaji pesa, na hata Biblia imesema pesa ni jawabu.
Na wewe ni ana shahada ya uzamili kwenye masuala ya uhasibu na fedha pamoja na theolojia, by the way.
Hata Biblia inasema pesa ni jawabu la mambo yote. Kwa hiyo kwanza niseme pesa ni muhimu, lakini kinachofanya ndoa iwe na changamoto, whether kuna pesa au hakuna pesa, naweza nikasema kikubwa ni character. Kwa sababu hata ambao wengine tunawatazama leo wana pesa, kuna mahali ambapo walitokea na namna ambavyo waliweza kuishi, character zao zilivyoweza kuwabeba kile kipindi ambacho hawana pesa, ndicho ambacho kimewasaidia wakaweza kuhimili kile kipindi ambacho hawana pesa, wakaweza kukua mpaka ambapo sasa hizi tukiwatazama tunawaona wana pesa. Kwa hiyo naweza nikasema character zaidi, kwa sababu kwa mfano kuna ndoa ambazo mwanamke ana hela kuliko mume, si ndio? Na tunajua inapotokea mwanamke ana nguvu ya pesa kuliko mume, wakati mwingine submission inaweza ikawa ngumu. Kwa hiyo tunarudi kwenye swala la character. Character yake ndio inaweza kumsaidia either kusubmit au kuto kusubmit.
Submit. Yeah.
Na kuna ule msemo unasema pata pesa tuijue tabia yako.
Tabia yako, pata pesa.
Kuna watu wengine wanakuwa wema sana wakiwa hawana pesa, wanakuwa so humble, inawezekana wakapenda sana wake zao, lakini the moment wamepata pesa huwa inawabadilisha tabia.
Wakiwa wana pesa ya.
Nilisoma one of the story kwenye, nafikiri ilikuwa ni TikTok juzi juzi tu hapa, kulikuwa kuna mwanamke ameeleza story yake, namna ambavyo aliweza kuishi na mume wake kipindi hana hela, namna ambavyo alikuwa anamtia moyo, lakini ikafika kipindi mwanaume akapata hela, Akamwambia kwamba wewe sio wa hadhi yangu tena. Kwa hiyo ukiangalia hii ni character, sio kwamba pesa ilikuwa na tatizo, lakini character ya mwanaume ndio iliyoibua matatizo kwenye ndoa.
Okay.
Kwa hiyo whether watu wana pesa au hawana pesa, kitakachoweza kuwasaidia ni character zao, kwa sababu mnapokuwa kwenye moment ambayo labda hela ni changamoto, yes, kuna mahitaji, let's say watoto wanatakiwa kwenda shule and all that, lakini character mlionayo ndio itakayowabeba, kwa sababu wakati mwingine unakuta wanandoa wako kwenye mazingira ambayo wana kipato kidogo, lakini let's say mke anataka maisha makubwa, kipato alichonacho labda cha kuwasaidia kuishi kwenye nyumba ya 150,000, lakini mke anataka kuishi kwenye nyumba ya 500,000. Kwa hiyo unaona issue sio kipato, issue ni character. Kuna watu wana kipato kidogo lakini wanaweza kufanya vitu vikubwa, kwa sababu unaweza kukuta mke yuko na utayari wa kuishi kwenye mazingira ambayo wako nayo, kwamba leo tunaweza kula kuku, it's fine, kesho tunaweza kumudu dagaa, then it's fine. Na kwa hiyo character ni muhimu katika mazingira yote, whether pesa ipo au pesa haipo. Kama pesa ipo lakini pesa inampa mwanamke kiburi, ndoa haiwezi kuwa nzuri.
Salama.
Sawa.
Yeah.
Kama pesa haipo lakini hiyo ndoa inamfanya mwanamke amdharau mume wake kwa sababu hana kipato cha kutosha, bado itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mi nasema hamna mtu asiyependa maisha mazuri. Hata mimi binafsi napenda maisha mazuri, lakini ili kuifanya ndoa kuwa mahali pazuri ni muhimu kuwa na utayari wa kuishi kwa kile kiwango ambacho mko nacho kwa wakati huo. Muwe na matarajio makubwa, mtamani vitu vikubwa, lakini lazima kuwa na utayari kwamba sasa hivi kipato tulicho nacho kinatutosheleza kumpeleka mtoto kwenye shule ya 500,000. Then be ready for that. Lakini usitake kumpeleka shule mtoto wa shule ya milioni 3 wakati kipato cha 500,000. Kwa hiyo ndio hiyo tunaona wakati mwingine tunajikuta tunaingia kwenye madeni makubwa sana, kwamba unalazimika kukopa ulipe ada na kama hivyo. Ukikopa ukaipeleka kwenye matumizi ya kila siku, that means ile hela haizalishi. Kwa mwisho wa siku unakuta unaibua tatizo jingine. Kwa hiyo one of the thing ambayo inaweza kutusaidia ni kuwa na utayari namba moja wa kuishi kwenye kipato ambacho uko nacho, though siku hizi changamoto inakuwa kubwa kwa sababu pia ya social media and all that. Kwa hiyo watu wanaona wanatamani ndoa ya mwingine. Kwa hiyo ni muhimu mimi napendaga kuwatania watu kuwaambia pambana ulipoangukia.
Sasa haya sio maneno yangu, haya sio maneno yangu, ni kwa mujibu wa Certified Public Accountant na mbobezi kabisa wa masuala ya fedha na uchumi na mthiolojia, mwandishi wa kitabu na mwalimu wa neno la Mungu Silvia Haule Gustav anasema everything rise and fall under character. Kila kitu kinainuka au kuharibika kwenye swala zima kutokana na character ya mtu. Swala sio pesa, swala sio hii migogoro mingi tunayosema. Unaweza ukawa huna kipato cha kutosha, mwenzi wako hana kipato cha kutosha, lakini kama character yenu inawaruhusu, bado mnawezekana mkaishi maisha ya amani. Mnawezekana mkawapata hela na mkaamini kwamba mkipata hela mtakuwa na furaha, but still character ile ile ambayo iliwaponza mkashindwa kuishi kwa amani wakati mpo chini, hiyo hiyo itawaponza mkipata fedha, mtashindwa kuishi pamoja. Well, Silvia, asante sana kwa muda wako. Mimi nimefurahi kukuuliza maswali haya leo kwa niaba ya watazamaji na wote wanaokufuatilia katika mitandao yako ya kijamii. Kama nilivyosema, jamani, tunao nafasi ya kuendelea kumuuliza dada Silvia kwa sababu pia ni mshauri na mnaona ana kitabu hiki, na kama wewe hujakisoma hiki kitabu, basi unaweza ukatafuta namna ambavyo unaweza ukakisoma, na namba ya simu zitawekwa hapo, upate nakala yako ikiwa unatamani kuishi kwenye ndoa ambayo haina maumivu. Si kwa sababu hamna changamoto kama alivyosema, lakini kwa sababu kutakuwa na majibu ambayo utakayowapata. Well, mimi nimekuwa na wakati mzuri sana pamoja na Silvia, and I hope kwamba wakati mwingine tutapata fursa pia kuuliza maswali zaidi kwa ajili ya wale wanaokufuatilia. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Mungu awabariki sana.